Hitaji letu ni kufanya kitu kizuri na kuhakikisha tunawafikishia habari kwa muda sahihi na inayostahili kwenu nyinyi. Ndio sababu tumefanya hivyo. Na leo tumeamua kumtembelea mtaalam wa magonjwa tofauti mengi, mzoefu na mjuzi wa masuala hayo ambayo tunahitaji kuyazungumzia ili kupata majibu kamili ama kupata chochote kile ambacho kitatusaidia katika kufahamu ama kuelewa tukio zima lile.
Mimi jina langu halisi naitwa Abdul Ibrahim almaarufu Tabibu Ntamba na Mungu. Jina langu la umaarufu ya kazi yangu naifanya ya tiba asilia.
Tunapokea maoni na mawazo mengi kutoka kwa watazamaji kuhusiana na tukio zima lile la Bwana Salum wa Buguruni kukutwa na takataka chumbani kwake. Wapo ambao wanasema ni tatizo la kisaikolojia, lakini wapo ambao wanapeleka kwamba hili lipo zaidi kwenye masuala ya uchawi na masuala mengine kama chuma ulete na vitu kama hivyo. Katika uzoefu wako na kujua na kufahamu masuala haya, wewe ni mtaalamu sana, labda wewe unalizungumziaje swala hili?
Mimi nalizungumzia kwanza kwa mara mbili. Yawezekana kwanza kama atapelekwa hospitali akapimwa akaona yuko vizuri, basi tutampeleka katika upande wa pili. Lakini pia inaweza ikawa tatizo la kisaikolojia, lakini pia likawa pia katika upande wa kishirikina, kwa sababu haya mambo yapo na tushakutana nayo. Unaweza kumkuta mtu ana mambo yake kama hivi, mwingine anaweza kama amefuga makuku tu ndani hawatoki na nini, lakini akitoka mtu yuko vizuri, anaweza kapita hata sehemu, yeye ni mtoaji sadaka kila sehemu, lakini kumbe yeye ana mambo yake anayatengeneza, kwa sababu kuna watu wanaishi kwa ajili ya mambo kama hayo. Kwa hiyo pia inaweza katokea likawa liko sahihi katika njia za kishirikina pia. Kuna watu wengine ni matajiri, lakini utajiri wao ni wa masharti. Kuna mtu unaweza kumkuta ana pesa, lakini yeye kutwa utamkuta anashindia amejifunga kaniki, kiatu huku kushoto, kulia, ndara, kanda mbili, lakini tajiri, ana maroli kama 20 yanaenda nje ya nchi. Lakini ni kwa sababu tayari anachokifanya anaishi kwa njia ya masharti, utajiri wake ni wa masharti. Kwa hiyo na wewe unaweza kumkuta ndio maisha yake, yuko vizuri, lakini ili afanikiwe mambo yake basi kapangiwa hivyo huko alikoenda, bwana, ili ufanikiwe lazima iwe 1 2 3. Wapo.
Na nini kinatokea mpaka sasa inakuja kujulikana kama bwana fulani anaishi labda na matakataka au bwana fulani yeye anaishi na hivi na hivi, ikiwa mwenyewe kwa upande wake ilikuwa ni siri yake?
Unajua kila jambo siku zote lina mwanzo na mwisho. Ni hata unavyoona kwamba, nichukulie kwa mfano, unaweza kumkuta hata mwanamke unaishi naye anakutengeneza limbwata, lakini kuna siku ile limbwata itaisha, alafu mwisho wa siku anakuja kukamatwa hata na ndugu wengine upande wa familia yako. Kwa hiyo nafikiri aliyokuwa anayafanya labda atakuwa alifikia ndio mwisho wake. Mungu kasema hapa tena inatosha, ndio maana ukakuta limetokea jambo kama hilo. Lakini yeye aliiweka labda ni siri, inawezekana hata familia watu wengi hawajui, lakini inawezekana yeye pale kuongezeka kwa takataka, labda mambo yake anayoyafanya ndio alikuwa anazidi kujaa. Sasa labda imefikia mwisho.
Na pia kuna uwezekano wa swala la kusema kwamba takataka tumeziona sisi kwa sababu tayari ndo mlango ushavunjwa na ndani watu washaingia, lakini pengine alipokuwa yeye mwenyewe ndo sababu hata wananchi wa jirani walikuwa hawasikii hata ile harufu mbaya. Inawezekana zile takataka ikawa ndo pesa zenyewe zimebadilika baada ya kuonekana na watu wengine ambao hawahusiki.
Ile inawezekana kwamba ikawa vile, lakini kwa sababu labda alivyopangiwa anaweza kuwa takataka labda alikuwa anazingiza usiku, bwana wewe kesho weka hivyo, kila anapoweka ina maana zinajaa. Kwa hiyo inawezekana kwamba alipangiwa labda mwisho ikifika juu ya dari hapo, bwana wewe mambo yako tena yanawekwa wazi,
Aha, kwa hiyo kuna uwezekano kwamba pesa anapata na takataka awe anajaza hata kwa kutoa nje, lakini ikifikia kiwango fulani hapo tena ndo swala lako limeisha.
Swala lako litakuwa limeishia hapo. Labda ndio hivi kwamba alifanya kwa masharti, au akaambiwa bwana, ikiwa hivi inabidi urudi ufanye hivi, lakini mwisho wa siku labda akajisahau mwenyewe. Mimi kiujumla nashauri, kama mimi ni mtu wa tiba asilia miaka mingi, hivi si vitu havipendezi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano kama unataka kutafuta riziki, muombe Mungu. Kwa mfano kama mimi mtu anaweza kaja hapa, bwana dokta, nataka mambo yangu hivi, namwambia bwana, chukua ubani, fanya dua, nenda kanisani, nenda msikitini, ili mradi hata mimi ninachokufanyia Mwenyezi Mungu akipokee. Na ndio maana mimi naitwa Tabibu Ntamba na Mungu. Maana yake kwamba ninatibu kwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele.
Lakini tunapofanya vitu kama hivi, siku ya siku tunaleta kizazi kitakachotokea nyuma ni ushirikina mtupu, kwamba hatuwezi kufanya vitu vizuri mpaka tufanye mambo ya ajabu. Mwisho wa siku ndio kama hivi Mungu anafanya nini? Anaweka wazi mambo yake. Mimi nasema kitu kimoja. Kwa mfano kama mimi nimefanya hizi kazi na nimesajiliwa na serikali, ninachowashauri kwamba kwanza watu wa tiba za asili, kama kweli mtu anafanya tiba za asili, angalie vitu anavyovifanya. Tusiingie katika hali ya baadaye kuleta matatizo katika jamii. Ili tuwe na imani na serikali inayotusajili, lazima tufanye vitu ambavyo viko sahihi. Lakini kama tunakuwa tunafanya vitu vya ubabaishaji vya ajabu, mwisho wa siku tutaleta tsunami ambayo tutashindwa jinsi gani ya kuizuia, halafu nchi au dunia tutaiweka katika wakati ambao ni mgumu. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba watu waache, waingie kwenye miti, kwamba mtu anaumwa mtibie apone, ubaki na sifa kwamba wewe ni daktari. Basi haya mengine hayana nafasi.
Asante sana Dokta, na mimi sina mengi, ni kushukuru kwa muda wako na kwa ushauri wako na machache ambayo umetuambia yametufunza sisi na watazamaji wetu pia. Sina mengi zaidi ya hayo, ni mimi Ahmed Shabani wa Moko TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu kwa habari zaidi. Tutaendelea kujulishana mengi kila siku. Tufikie hatua tufahamu, sio tu kufata maneno yale ya vijiweni na sehemu nyingine ambazo tunasikia. Asante sana.